Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Babangu, babangu, nami niambie.
Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Babangu, babangu, nami niambie.
Kula, wanakosa kwa kulala.
Heshimu watu wote,
Sisi alhamdulillah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
fanya
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Tafadhali baba. Baadaye.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa awana wa kasana bighairi hawlin minna wala. Allahumma kama at'amtana tayyiban fasta'milna salihan. Alhamdulillah rabbil alamin.
Baba, muone Sadi.
Ha.
Nahisi hajafahamu, ataka umfahamishe. Muone.
Niti mwite mwite.
Saad.
Naam.
Mzee akuita.
Saad.
Salamu alaikum.
Ibrahim yako, alaikum salam. Mzima?
Sawa.
Waalaikum salam.
Tayeb khair. Naona una dunda dunda vile mtaani. Huu sio mwendo wako Saad.
Naam.
Unakuja mimi. Uko wapi mwendo huu?
Natembea hivi baba.
Hivi haujui kwamba watu wanaweza kufikiria tofauti?
Kwa nini unafikiria tofauti?
Hii ni dalili mojawapo, alama, tukubali au tusikubali, ni alama mojawapo ya watu wenye kubeba kibri na majivuno katika maisha yao. Swala ambalo ni kubwa sana na adhimu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa namna hauwezi kabisa kufikiria ya Asad ya waladi ya mtoto wangu.
Ndio.
Kwanza kabisa tukija katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuhadithia kuhusu dhambi la kwanza kabisa ambalo aliasiwa kupitia Iblis.
Ndio, ndio.
Alipomwamrisha Iblis msujudie Adam, kwa majivuno yake na kibri yake akakataa kumsujudia, akakataa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jiona yeye ni bora, ana khairu minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtuhu min tin, mimi umeniumba kwa moto, unaona, ama huyu udongo mtupu huyu nini, majivuno.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo dhambi la kwanza kabisa ambalo Allah aliasiwa ni dhambi gani?
Kibri.
Majivuno. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharra min kibr, hatoingia peponi, ina maana hana pepo atakayebeba katika moyo wake uzito wa khardali, uzito wa chembe, wa chembe chembe hai.
Ndio.
Unajua chembe chembe hai hata ionekane isipokuwa kwa nini? Kwa microscope.
Ndio, ndio.
Akibeba uzito wa kama huo katika moyo wake wa kibri au majivuno, hana pepo. Na tukumbuke vile vile Luqman al-Hakim alipokuwa akimuhusia mwanaye katika usia adhimu kabisa kama mimi ya bunayya, na hiyo hii ambayo uko unaifanya hapa, unadunda mtaani, hamna kama wewe umejiona kwamba wewe subhanallah, mimi leo nimevalia vidudu sijui nini
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hii haraka hii uliyoifanya imetajwa kama vile yani ulivyoifanya katika Qur'an. Ana Luqman al-Hakim akimuhusia mwanaye anambia wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee katika ardhi kwa majivuno, ukiyumba yumba, ukijiona, ukijionyesha kwamba mimi hapa ndio mwenyewe, mimi ndio mimi.
Ndio.
Yaani maringo.
Maringo, innaka lan takhriqa al-ardh, huwezi kabisa kutoboa ardhi kwa majivuno yako.
Ndio, ndio.
Walan tablugha aljibala tula, wala hauwezi kufikia urefu wa milima. Kullu dhalika kana sayi'uhu inda rabbik, yote haya mabaya yake utayakuta kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo umejua mtoto wangu, mwanangu Asad, ubaya wa majivuno.
Ndio, ndio.
Allah mtukufu anataka watakaonyenyekea, watakuwa wanyenyekevu kwa Waislamu, kwa wanyenyekevu kwa binadamu, wanyenyekevu kwa waumini. Hao basi unyenyekevu wao utawapeleka wapi? Peponi.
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 Na wenye majivuno, majivuno yao yatateremshwa wapi? Katika moto wa Jahannam. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu haridhii kabisa kibri wala majivuno, sisi tufanye nini sasa?
Baba, nimekusikia na nitajirekebisha.
Naam. Naam, barakallahu fikum.
Ninaipenda pepo, kwa hiyo nitajirekebisha inshallah.
Jazakallah khair. Said, kumbe alikuwa anataka kufahamishwa tu.
Alhamdulillah.
Nilikuwa sijajua yani.
Alhamdulillah.
Umejua sasa? Tutatekeleza.
Ndio, ndio, ndio inshallah.
Jazakallah khair. Ahsante, ahsante, ahsante.
Mimi nisikie.
Babangu, babangu, nami niambie.
Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Babangu, babangu, nami niambie.
Heshimu